Ndani ya maisha yako, ndani ya ndoa yako, mateso ambayo unapitia hata kazini, kudharauliwa ambao unadharauliwa, nakwambia kwamba hautaona tena. Jipe moyo katika maombi, endelea kuomba kwa bidii, mtafute huyu Yesu kwa bidii, kwa sababu kama huna jambo ambalo linakusumbua, hautasumbua Yesu. Lakini ukiwa jambo ambalo linakusumbua, lazima utasumbua Yesu. Na Mungu naye lazima atakupa jawabu la maombi yako. Jipe moyo kwa kila jambo, mpendwa wangu. Jipe moyo na endelea kumwomba Mungu. Haijalishi umeumia mangapi, haijalishi umeteseka vipi ndani ya maisha yako, haijalishi wewe umedharauliwa hata ndani ya ndoa yako, haijalishi ni jambo gani lile ngumu ambalo linatesa maisha yako. Jipe moyo. Na huyu Mungu wetu ni Mungu ambaye anajibu maombi. Hakuna jambo ambalo litashinda huyu Mungu. Hakuna jambo ambalo huyu Yesu hawezi kujibu. Ni wewe tu kuchukua step ya maisha yako. Ni wewe kuchukua step ndani ya imani yako. Ni kwa sababu ukiwa na imani, Mungu anaenda kutendea jambo ambalo huyu Mungu watu watashangaa. Musa alikuwa na changamoto kwa mapito yote ambayo aliweza kupitia, lakini alimtumainia Mungu. Asubuhi ndani ya maisha yako, unapojipa moyo, Mungu anakutendea. Wamisri ni magonjwa, Wamisri ni shida kwa ndoa, Wamisri ni wale watu ambao wanafinya maisha yako, vile vitu ambavyo vinasababisha maisha yako kuumia, vinasababisha moyo wako unajawa na huzuni. Jipe moyo dadangu, jipe moyo ndugu yangu, jipe moyo mama yangu. Haijalishi watoto wako wamekudharau vipi, haijalishi umeachwa na mume wako, haijalishi mke wako amekuacha, jipe moyo. Ni kwa sababu yale ambayo unapitia sasa hautapitia tena. Omba kwa bidii na huyu Mungu atakutendea yaliyo makuu. Mungu wetu awabariki na Mungu awatie mema na Mungu awaonekanie kwa kila jambo ambalo unafanya. Mtumainie Mungu. Unapoenda kazini, ukitoka kazini, kila jambo unalofanya, mtumainie huyu Yesu aliye mwokozi wa maisha yetu na mtetezi wa maisha yetu. Atatutendea yaliyo makuu, na Mungu anakupenda na Mungu hawezi kuacha. Asanteni sana, na huyu Mungu awatende mema. Amen. Mbarikiwe sana. Majina yote mazuri ni yako, e Jehova Muumbaji wetu. Nikupe jina gani hani